Makonda kaumbuliwa mbele ya kadamnasi, alafu anatokeza mtu wa CCM hapa eti anaanza kusema kwamba eti CCM inapendwa, sisi ndio wakorofi. Wewe ni mpumbavu unayekuja hapa na kusema hivyo, wewe naye ni lijinga, na ndio tunawasubirini nyie. Meza ikipinduka tunawakoa nkwenzi, sisi hatuui, tutawanyoa vipara vya wembe tu hapo na kukoa ukadadeki. Sisi hatuui, sisi hatutesi, tunakunyoa kipara cha wembe tunakipaka mafuta afu tunakulima nkwenzi. Tafuta yale mamtu wanaobebaga mizigo waliokomaa vidole. Naambia nikole, unakumbukaga zamani tukaga tukigombana, unaambia nikole hilo jamaa kwenzi saba kudadadeki, unakolewa afu ngumi zinaanza. Sisi tutakuwa tunawakoa tu, kwa sababu haya ni yanakuwa mengine ni mapumbavu. Hivi wewe kijana wa CCM uliopo hapa kwenye huu mjadala, hivi wewe unajiona kweli wewe una haki kweli? Hebu angalia leo dunia imesema kwamba imetoa siku 30 Lissu aachiwe, kwa sababu wanaiona upumbavu wa ile serikali. Serikali yetu ni ya kipumbavu, haijapata kutokea, na ndio maana wanatumia nguvu nyingi kubaki madaraka. Hebu msikilizeni speech yake Ridhiwani, niliongea hata ile juzi kabla hawajanipiga bani. Ridhiwani anawaambia wananchi kwamba katiba haina umuhimu wowote, tunahitaji amani, katiba haina umuhimu. Ridhiwani, wewe ni mpumbavu. Umeiba pesa za serikali, umejiidhinishia trilioni 1 kwa matumizi ya kawaida, na bado unamiliki nani mgodi wa Fred Williamson kule Mwadui, unamiliki Mwadui kwenye almasi. Alafu ndio maana wanafanya juu chini katiba isiwepo ili wasitolewe kwenye migodi. Nyie wa Tanzania mliopo hapa, yaani wewe li Tanzania uliopo hapa unayeipenda CCM, wewe kunywa tu sumu ya panya, yaani ueleweki, kanywe tu sumu ya panya utoweke. Hauna faida ya kuishi, huna faida ya kuishi. Mtanzania unayeipenda CCM, hasa kijana, huna faida ya kuishi. CCM ni majizi, CCM ni majambazi, CCM ni mauaji, CCM yamemwasi Mungu. Wewe unakaa sehemu hii unatafuta nini? Unatafuta nini? Tukisema CCM ni majizi, nadhani mnaijua kauli yetu. Tukisema CCM ni majizi, ni majizi kweli kweli. Mlimsikia Ridhiwani alivyojiidhinishia trilioni 1 kwa matumizi ya kawaida, alafu bilioni 100 ndio anapeleka kwenye mradi. Tukisema majizi, nadhani mnajua hata ile orodha kila siku naisema ya majizi. Tukisema ni majambazi, angalieni yalivyomteka nani Polepole, yalivyomteka Mdude. Tukisema ni majambazi, uthibitisho tunao. Tukisema CCM ni majambazi, walimteka Polepole kijambazi, wamemteka Mdude kijambazi, walimteka Sativa kijambazi. Hauwezi ukateka namna ile wewe ukiwa mtu mwema. Wale ni majambazi, ni wa kuogopa kabisa. CCM, kiongozi wa CCM apishani na Pablo Escobar aliyekuwaga zamani Colombia. Wale wa Colombia wale wa zamani. Kuna mchezaji mmoja alikosaga goli mwaka 94 penalti, alikuwa anaitwa Escobar. Amekosa penalti, jamaa akamlima risasi kwa sababu alikuwa amebeti. Hao walikuwaga ndio wanaishi hivyo sasa Colombia. Ndio tunavyoishi. Ndio tunavyoishi sasa hivi, si serikali yetu. Ukimtukana tu mama, nenda kamuue yule. Nenda kamuue yule. Na haya yanayopewa idhini ya kuua majinga hayana hata maisha, ni upumbavu tu wa kujikomba kwa Abduli, ni upumbavu. Wewe Mtanzania uliopo hapa, tuko 367 sasa hivi. Hebu futeni kauli za kupenda CCM. Kuweni kama vijana walioenda kula bata jana. Hebu watazameni wenzenu walioenda kula bata jana, wametuwakilisha vizuri mno. Wametuwakilisha vizuri sana walioenda kula bata jana. Leo kuna madada hapa inakuja kucomment hapa. Lidada limevaa hijabu, lina page lina video 4, lina sali Qur'ani. Ana video 4 anasoma Qur'ani, si surati Yasin, alafu anakuja kucomment upumbavu hapa. Nimeenda kumfuata kwenye page yake. Wewe dada uliopo hapa, kama hujablokiwa mpumbavu wewe, unajijua upo hapa. Umeweka video 6. Unasali surati Fatiha sijui nini. Alafu umeandika hapo upumbavu wa kutukana wanaharakati. Nimekwenda kukukagua. Nimemkagua. Sasa hiyo Qur'ani ya nini? Kwa nini tunamtania Mungu? Kwa nini tunamtania Mungu? CCM hawafai kuwepo madarakani. Hilo kubalini msikate. CCM haifai kuwepo na haitakiwi. Mfano mmeuona jana usiku watu wameenda kustarehe, hawaitaki CCM. Watu mnawaona huku nje wanaogopa tu.
Mkimuona Mwigulu Nchemba ameenda sehemu, wamelipwa wale wanaoenda kusikiliza, wamelipwa, hawawezi kumzomea kwa sababu wamepewa hela. Mkitaka kuona sehemu za kuzomewa, Mwigulu Nchemba avamie sehemu ambazo hajakaribishwa. Niwape mifano. Mwigulu Nchemba alivamia kanisa la Wakatoliki, alizomewa. Alizomewa kwa sababu sio sehemu yake husika, hajawaandaa wale watu. CCM ukiona sehemu watu wametulia, wameandaliwa wale watu, wameshaandaliwa, wamepewa pesa. Nadhani mlishuhudia Mwigulu Nchemba alivyozomewa kanisani. Kwa sababu nini? Waumini wale hawajaandaliwa. Mwana FA wamemtukana, wamemzomea kwa sababu hajawaandaa wale watu, hajawaandaa. Kwa hiyo CCM ukiona watu wametulia, wameandaliwa. Sehemu zote wanapozomea CCM, kama wewe hujawaandaa watakuzomea tu. Lakini leo hata nyie mliopo hapa, leo mliopo hapa, mkipewa pesa hapa sasa hivi, hata mliopo nyie hapa, mkipewa tu pesa hapa bane, hamna kucomment hapa, mtaacha wengine kucomment. Bane, chukua hela usitaputapu, mtaacha kutaputapu. Lakini tukiwashutukiza tu hapa kama kawaida yenu, maisha yenu ya kawaida, hamwezi kuacha kutaputapu kwa sababu ni mazoea yenu kuja hapa. Ndio CCM wanavyoishi hivyo. Yule kiongozi alivyokuwa akienda kwenye wilaya kuhutubia, yule kiongozi alikuwa anatafuta watu siku 4 kabla kuandaa. Wanalipwa watu 3,000 3,000, 4,000 4,000, anatengeneza kupitia wenye viti wa mitaa. Mwenyekiti wa mitaa akiwa na watu wake 20 au 40, anaambia na wako 40, chukua hizo hapo laki ngapi? Wewe mimi nao 50, wewe utaleta, mimi nitaleta 50, mimi nitaleta 50. Ndio yale mamama anayopewaga tikiti maji, ndio yale mamama anayosemaga mimi sina pa kukojolea. Mnalikumbuka lile mama mliopo? Mnalikumbuka lile mama lilianguka kwenye gari? Lile limama liliokuwa limeongwa likaanguka kwenye gari likasahau pa kukojolea. Ukiona mpaka mtu anasahau pa kukojolea ni maakili mbovu. Wewe unayo sehemu ya kukojolea, alafu unatuambia sisi tulio wazima eti ninyakueni nikakojoe. Tukunyakue ukakojoe wakati cha kukojolea unacho. Mnaijua hiyo video. Mnaijua hiyo video, msijikaushe. Mnaijua. Na nyie UVCCM mwenzenu mnamjua alisahau pa kukojolea kwa sababu ya upumbavu. Huu upumbavu mnasahau pa kukojolea kwa sababu ya ujinga na kusapoti mauaji. CCM ni mauaji kabisa. Hamwezi mkaua watu wengi wale hapo mnang'ang'ania eti maliziano. Mmemuua Mdude, mmemuua Polepole, mmemuua Soka, mmemuua Ben Saanane, mmemuua Mzee Ali Kibao, alafu mnatuambia maliziano. Maliziano nani hawakubali? Wajinga nyie, mnaua watu. Mnawafupisha watu maisha, alafu mnahitaji maliziano. Yaani mmeshaona Watanzania ni wakupelekwa pelekwa. Leo nakwambia hivi, hamna muda wa kutawala nyie, hamna muda wa kutawala. Rekodini hii muafikishie, hakuna muda wa kutawala CCM. Hawamalizi miaka 5. CCM wanachoogopa saizi ni kitu kimoja tu, Watanzania kaeni mkijua, CCM wanaogopa kitu kimoja tu saizi. CCM saizi wanaogopa watu kutoka nje basi. Hilo kaeni nalo kabisa moyoni. CCM wanachoogopa ni watu kutoka nje. Ndio maana walitumia jeshi kuzuia watu. Hicho tu ndo wanachokiogopa, kwa sababu wameona mabadiliko. Nepal walivyotoka nje wakamaliza biashara. Madagascar walivyotoka nje biashara ikaisha. Morocco walivyotoka nje biashara ikaisha. Peru walivyotoka nje biashara iliishia pale pale. Nadhani mnanielewa sasa. Wanachoogopa ni watu kutoka nje. Sawa, tarehe 7 tumewakilisha maandamano kiaina fulani, lakini siku inakuja. Mmeona mfano wa jana tu kwa Mwana FA ilivyofanyiwa. Kuna siku hata huyo mama yenu akijidanganya kwenda kuhutubia sehemu ambao hawajawaandaa, pale pale tunamaliza na serikali inatoka pale pale. Pale pale. CCM kwa sasa hivi hawezi kwenda sehemu bila kutanguliza watu watano kabla. Yaani kutanguliza kwanza watu kabla. Yaani kwa mfano kama CCM anataka kwenda Mwanza, anatanguliza kwanza siku 4 kabla kuwaandaa watu. Jamani, mwenyekiti wa mtaa wewe njoo na watu 100. Kutana lori pale, zinakutana lori pale, ndio wanaingia kwenye mkutano. Alafu wanarekodi eti angalia nyomi. Pumbavu kabisa, mnatuchezea sisi wananchi. Nani anaitaka CCM saizi? Wewe nani atakutaka? Umeua watu. Umeua watu 10,000 na nani atakutaka? Hebu tusidanganyane hiyo.
Hii tusidanganyane kabisa, tusidanganyane. Hakuna anayeipenda CCM hata mmoja, mpaka ndani ya CCM hamna anayeitaka. Mimi ni nani, samahani kidogo. Kuna siku Nuruvazi alikuwa anahojiwa na yule Eri David, yule Eri David nadhani mnamjua wa Canada. Kuna siku Nuruvazi alikuwa anahojiwa, kuna baadhi ya mapolisi tena wana V6 wengine kabla na manyota, rafiki zangu kwenye magrupu yangu yale ya safari walinifata na mama mmoja hivi, ni watu wa maafisa afisa wakubwa, walinifata ambia, hebu mwambie Nuruvazi asiongee na hayo majingajinga. Kwa nini wananifata? Ina maana ndani ya CCM ni watu hawataki wale watu hawataki. Na yule na kijana mwanajeshi naye kanipigia simu eh? Ananiambia, kaka Sama, mimi hii hali imenishinda, nimebidi nichukue likizo. Siwezi mimi maisha haya ya kuambiwa twende mabarabarani. Mwanajeshi kachukua likizo kwa sababu ya upumbavu. Upumbavu. Uwezi ukalitoa jeshi la Tanzania, jeshi la Tanzania lenye hadhi ambalo tunaweza tukachukua wanajeshi wetu wakaenda kushirikiana na wanajeshi wa Israeli. Leo unawapeleka wanajeshi wakalinde kwa Mpalange, eti wanajeshi wanapelekwa kwa Mpalange eh?
Nimemtumia leo message.
Eh? Wanajeshi wetu wanapelekwa Buza eh? Wanajeshi wa Tanzania wana mavyeo kabisa na beji wanapelekwa eti wapi kule Kivule, sijui Kivule eh? Eti unamkuta mwanajeshi anatamba kamwaga mke wake anaenda kulinda Kitunda. Hii inabidi nicheke kwa dharau eh? Nyie wanajeshi, mwanajeshi una nyota, una madigirii, umesoma, unaenda kulinda Kitunda, unakwenda kulinda Tabata Sheli kwa Wasenge pale wanapokaaga kwenye mapikipiki. Mwanajeshi, hebu nyewe wanajeshi kueni na adabu na nyie mnashindwa hata kuwatungua tu hao wakina Mwigulu Nchemba eh? Shika tu bunduki watungue, wanakupeleka kwa Mpalange na mabunduki ukalinde kwa Mpalange. Wewe mwenye hadhi ya kwenda kulinda Kongo, mwenye hadhi ya kwenda kulinda mipaka ya Zambia, unakwenda kulinda kwa Mpalange eh? Eti Buguruni, eti wanajeshi waonekana wakifanya doria Buguruni. Yaani mwanajeshi unaenda na mabunduki unaenda kupambana na wasenge wa Buguruni, wale wasenge wanaokaa pale kweli na magobole. Hii ni aibu, haijawahi kutokea. Watanzania hii muishi nayo, muishi nayo. Jeshi lalazimishwa kwenda kulinda kwa Mpalange, kisa kwa sababu amiri jeshi mkuu anaogopa kutoka madarakani. Eh? Fikisheni huu ujumbe, haiwezekani. Zamani tulikuwa tunawasoma wanajeshi wa Tanzania wa kwenda kulinda amani Liberia, wanajeshi wa kwenda kulinda amani Afghanistan. Leo wanajeshi wanakwenda Buguruni Buguruni eh? Kwa Mpalange eh? Sisemei kwa Mpalange mnapopajua nyie, kwa Mpalange ipo sipo, kwani msije mkaanza kuleta maana yenu ambayo mnayajua nyie eh? Kwa Mpalange mlienda eh? Eh, Tabata Sheri eh bana sorry mimi muda sina muda sana, baadaye nitarudi Nuru, kama baada ya lisali moja hivi nitakuwepo. Asanteni.
Tarudi baadaye usiku kwa ajili ya kukiwasha tena. Watu wote ambao mjamfollow Sama, mfollowni Sama, followni Sama. Followni Sama, followni sana. Followni, followni, followni Sama. Wote ambao mjamfollow, followni. Wow, moto mkali, thank you so much. Followni, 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 followni. Parapanda karibu.
Asante sana. Nilichosema kaka Sama hapo ni kitu kimoja kikubwa sana, kwamba ndani ya CCM kwenyewe kuna watu ambao kuna watu wa haki ila hawajui wanachomoka vipi yani. Hilo pia tuweke kichwani kwamba hiyo ni Tunaweza kuenda kuwavuka katikati pale, tukaanza tukapata namna yetu ya ushindi hapo pia, kwamba ume kuna watu wengi wamekaa mule wapenda haki, lakini sasa kwenye namna ya kujikwamua humo kwenye hiyo haki ndo hapo wanaogopa, na mambo yatakaa sawa tu, watakuja tu kwetu, watakuja tu. Na historia mara nyingi inasema kwamba hakuna mtu aliyetawala milele kwa mabavu hata siku moja. Na sasa ndo nilikuwa narudi niendelee tena kusema kwamba sasa hivi bwana, sisi tupo kwenye utawala wa kishetani. Utawala huu umekamata engo zote, nyanja zote, nyanja zote. Maanake tukizungumzia siasa, elimu, imani, burudani na uchumi, yaani ni key position zote hawa jamaa wamekuja kutawala. Kwa maana gani? Kwenye siasa wametawala mabunge yetu, wamekaa watu wapuzi, watu wenye mambo ya kishetani, mambo ya kijinga kabisa. Wamejazana huko akina nani, akina Baba Levo, akina nani hao wote mnawajua, watu wapuzi puzi, wauaji, watu ambao wao kutoa oda za kwenda kuua watu ni kitu cha kawaida. Hao watu mashetani wameingia mpaka kwenye majeshi huko, wanatumia ndugu zetu kuua ndugu zetu wengine. Wameingia kwenye sanaa. Nashukuru sana jana kwenye entertainment wanajaribu kuingiza ajenda zao za kishetani humo. Maanake wale sisi hatutambui kama ni serikali, tunatambua kama kikundi cha magaidi, kikundi cha magaidi cha majambazi. Wameingia humo kwenda wakitaka kupeleka ajenda zao, lakini nashukuru watu sasa hivi wana upeo mkubwa, wakawakataa hadharani kabisa. Kwa hiyo sisi ni ushindi huo, tunahesabu pia kama ushindi, tunakusanya tu pointi zetu, tunakusanya tu, hatuachi vitu kama hivyo. Vile vile kwenye uchumi tunaona wameingia. Ukitaka kujua kama uchumi umekuwa wa kishetani, wewe mtu wa kawaida fikiria jinsi gani kama utaweza kupata tu 10,000 ya ghafla tu. Kazi gani itaenda itakufanya uweze kusustain maisha yako? Yaani maana yake kazi kupata ni issue, kujiajiri ni issue. Utasikia watu wanasema oh, tujiajiri, oh, sio nini. Kujiajiri imekuwa changamoto kwenye utawala huu. Kupata kazi ni changamoto. Hakuna namna ya mtu wa kawaida kujisustain maisha yake. Kwa hiyo kwenye engo ya uchumi umebanwa, kwenye engo ya elimu huko umebanwa, unafundishwa vitu vya kijinga, watu na watoto wanafundishwa mambo ya kishenzi huko umebanwa, kwenye mambo ya culture asili yetu tumebanwa. Kuna tamaduni zetu zimebanwa, tumeletewa tamaduni za kishoga. Wanakwambia wewe nchi hairuhusu ushoga namna gani? Lakini kwa nini mao mashoga wana hang out nao? Kwa nini hawakamata hawafungi? Kama hawaruhusu, kwa nini hawafungi wala hawachukuli hatua? Kwa hiyo utaona wana embrace haya mambo yote, ni utawala wa kishitani. Alafu utakuja kugundua wameingia na dini zetu. Wameingia kwenye dini zetu, wanatumia Uislamu vibaya, wanatumia Ukristo vibaya. Watu wanakuja, kwa nini ujiite shehe alafu uje ututangazie mambo ya kuchinja watu, kuua watu? Kwa nini unatumia dini zetu vibaya? Mimi inaniuma sana masuala kama haya. Kwa nini utumie vyeo vya Kiislamu kutangaza mambo yako ya kughadhabisha nchi? Mtu anagundua kabisa nchi ina majeraha, alafu unatumia Uislamu kama vile kuna nili. Yaani ni kama tu Wamarekani wanavyotumia Uislamu na ugaidi, ndo hawa watu wanachafua Uislamu, wanachafua Ukristo, wanachafua hizi dini, wanatumia hawa watu. Na sasa na kuna wengine wapumbavu utakuta humo manani haya? Manabii wakijiita mitume sijui na manabii wanajipachika wao maveo, wao wanatumika pia kwenye huu shetani. Yote ni mambo ya kishetani, ibada za kishetani, ibada za ukanyaga mafuta. Wewe kama wewe ni Mkristo wa kweli, kitu kitakatifu akikanyagwi, kinapakwa kichwani. Wewe ulishasikia nani kwenye Biblia amekanyaga mafuta? Wamepakwa kichwani mafuta. Mambo ya kishetani. Ndio maana hawa watu hawaogopi kukemea, hawaogopi kukataa mambo ya mauaji. Kwao ni kitu cha kawaida, kwao ni sadaka kwao. Wanatumia Uislamu na Ukristo kupitisha ajenda zao za kishetani. Unatumia wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia Sheikh Mwaipopo anatumia Uislamu kutetea mambo ya kishoga? Kwa nini sisi Waislamu wengine tumchekee tu? Kwa nini tumchukulie poa? Na kwa nini sisi Wakristo wengine tuchekee ujinga unaoendelea nchini kwetu? Wanatumia dini zetu kuingiza mambo yao ya kishetani. Wanatumia elimu zetu kuingiza mambo yao ya kishetani. Kwenye kila kona wanaingiza. Lakini mimi nawaambiaje, hawawezi kuzuia resistance yetu. Hakuna anayeweza kuzuia resistance yetu. Wameingia kwenye dini zetu, sasa enough, yani imefika mwisho. Huu ni ushetani, ugaidi wao umefika mwisho. Humu humu kwenye CCM mkae mkijua mpo kwenye chama cha kishetani, chama ambacho kwa damu za watu ni furaha.
Chama ambacho kinatumia damu na jasho ya watu maskini kwa ajili ya manufaa ya matumbo yao. Yaani kwa maana gani? Unaamka asubuhi unaenda kufanya kazi ngumu, unatoka jasho, unaumia, watu wanakufa. Halafu hela zote wanaenda kupata watu wachache, wanaenda kupata mafisadi, wananunua magari hayo makubwa, wanakuja kukutishia wewe mtaani. Alafu wakikuja wanakwambia hawa watu wa loko, watu wa chini, watu Waswahili, tunaitwa majina Waswahili, tunaitwa majina watu wenye njaa, tunaitwa majina, yani majina yote hayo ni yetu sisi. Lakini kumbe hayo majina wanaotupa ni sisi tumewapa huo wasifa kutuipa hivyo, wa kutuita hivyo. Kwa nini sisi tunakaa katika situation hii? Kwa nini? Kwa nini sisi tuitwa Waswahili, tuitwa watu wenye dhiki? Kwa nini? Wakitumia dini zetu, wakitumia mali zetu, majasho yetu, damu zetu, wakitumia sanaa zetu, wakitumia kila kitu chetu, wao wameingiza ushetani wao. Aisee, hii kitu hatuwezi kufumbia macho. Wewe kama wewe ni Mkristo wa kweli, kama wewe ni Muislamu wa kweli, hii kitu ni Mungu mwenyewe atakuhukumu, utaulizwa na utajibu. Kwa nini watumie vitu vyetu kwa ajili ya kutuumiza wenyewe? Ni ushetani. Na hii si ambayo tulikuwa nao sasa hivi, ambayo hata jana watu wameitoa pale kuzomea ule upumbavu, ni hisia ambayo ni nzuri kuliko kitu chochote. Asikwambie mtu, ni hisia nzuri kuliko kitu chochote. Na kuna siku itafika, tukiendelea hivi, siku itafika hiyo misikiti yote itapigwa rangi ya kijani. Misikiti itapigwa rangi ya kijani ya CCM, makanisa yatapigwa rangi ya CCM, ya CCM. Tunaenda huko, nyinyi subirini tu. Itapigwa yani humo, yani Qur'ani utaambiwa ni vitabu vya takataka. Qur'ani ndio zitatupwa, mtaambiwa bwana CCM ndo dini yenu. Tunapoendelea CCM itakuja kuwa dini yenu. Mnapoendelea CCM itakuja kuwa dini yenu na mtakuja kuchinjwa zaidi na zaidi. Kwanza kuchinjwa ndio ushaanza kuchinjwa. Tunapoendelea huku Waislamu na Wakristo wataumia zaidi na zaidi na zaidi. Ibada zao zitakuwa ni siasa. Wameanza kuingia kwenye entertainment, wameingia na miaka yote tunawachekea, lakini sasa hivi ni mwisho. Hii nchi ilikuwa inaenda kuwa nchi ya viwanda, nchi kubwa ya Afrika Mashariki na Kati, lakini ona sasa hivi inapoelekea. Sasa hivi nchi ina mengenyo ardhi. Wamasai huko, oh, shona Wamasai, mpaka Masai anaandamana. Ushasikia wapi? Masai hata mkoloni mwenyewe alishindwa kumcolonize, lakini hii CCM imeweza kumhendo Masai. Wao wametugawanya, wanajaribu kutugawanya kutumia tamaduni zetu na maisha yetu ya kila siku. Wao wanadhani wana nguvu, wanadhani wana nguvu kwa sababu wanamiliki silaha na mabomu, lakini mimi sikufichi, sisi ndo tuna nguvu. Idadi yetu, namba yetu sisi na fikra zetu ndio nguvu. Wanaogopa tunavyoongea hapa, wanaogopa, wanaogopa kinyama, wanaogopa kwa sababu ni mtazamo wetu. Na watu wengi walikuwa huko CCM, wapo wapi sasa? Wameuawa na hao hao CCM, wameuawa. Kuna shehe mmoja kule Buza huko sijui aliuawa, alikuwa naye team CCM kinoma. Oktoba 29 alipigwa shaba. Wangapi walipigwa shaba tarehe 29? Wangapi CCM wamepata matatizo? Wangapi? Wangapi? Ni wengi. Na sisi kinachotutofautisha sisi na hawa watu wa kishetani, tunaanza kujitenganisha maji na mafuta, maji na mafuta naanza kujitenganisha. Sisi kuanzia sasa hivi tumeshasema tuna standard zetu, tutakuwa tuna namna zetu ya kuongea na mambo fulani fulani hatutazungumza tena, na mambo ya matusi hatutazungumza. Tutakuwa tunaongea kwa hoja, tunakuja kwa standard. Na maana gani? Kuanzia leo mpiga nondo usiende kwenda kuongea kama hawa watukanaji huko akina wa UVCCM. Usiende kutukanana na hao wa UVCCM. Tunaweka standard. Wacha watukane, sisi tutaongea kwa namna yetu, tutaelewana. Yaani standard yetu tu inakuja kutenganisha maji na mafuta. Wale hatuna haja ya kujibizana nao. Mpiga nondo sasa hivi hatuna haja ya kwenda kubishana nao hao watu. Yaani hao watu tunawacha waongee matusi yao, waeke skendo zao za kipumbavu, wanachowaza tu mambo ya kuingiliana kinyume na maumbile, wanawaza mambo ya kishetani, mambo ya kiibilisi. Wewe nenda kwenye live zao za kina Lady Nana Baikola, sikiliza wanachoongea. Yaani wanaongea mambo ya kishetani na uibilisi, mambo ya kinyume, mambo ya ngono ngono, mambo ya huyu katoka na yule, mambo ya kipumbavu. Kwa nini sisi tuwe na standard kama ya hao? Sisi tutakuwa mfano. Discipline inaanzia kwetu, tutakuwa tunaongea, hatutazungumza kama wao. Tunajitenga maji na mafuta. Watu watakuja kwetu sisi hata kwa jinsi tu tunavyozungumza. Na kingine, watu, narudia, watu wanatumia Jasho letu na damu zetu kunufaika. Tunalipa TRA, tunakimbizana, tunafunga mastationery, boda boda tunaambiwa tulipe hiki tulipe kile, mambo kibao tunalipa, lakini wapi wapi? Ilitakiwa nchi iwe na fedha. Ngoja nitoe kasomo kadogo ka uchumi. Ipo hivi, nchi ina mzunguko wake wa fedha, ndo uchumi. Yaani maana yake ni hivi, wewe unapopata fedha, ile fedha unaenda kununua kitu, anayenunua kitu ananunua kitu kingine. Yaani zile hela zinazunguka miongoni mwetu ni hela zetu wenyewe. Alafu kwa sababu hela zinakuwa ndogo, sasa kuna ajira ndogo ndogo zinakosekana. Si unanielewa? Kwa mfano, kuna ajira watu wangetakiwa wasafishe barabara zetu zina mchanga, lakini hao watu wakuja kusafisha barabara zenye mchanga wanakuwa wachache. Hauwezi kuwapata watu wa ajira za kusafisha barabara kwa sababu hela hakuna kwenye mfumo. Tunakuja tena mfano mwingine, una hela nyingi kwenye mfumo, manake hela zinazunguka nyingi kwenye jamii. Kuna baadhi ya demands zinakuwa sasa necessary. Kwa sasa hivi kuna baadhi ya vitu ni necessary. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni hakuna hela. Kwa hiyo hela inavyozidi kuwa nyingi ndipo ajira zinaongezeka. Hela inavyozidi kuwa nyingi ndipo mimi na wewe tunaweza kupata sasa uwezo wa kuwa na matumizi yale ambayo sasa hivi unaona ni unnecessary. Mfano, wewe sasa hivi kwenda kununua shati jipya ni unnecessary kwa sababu huna hela, huna hela, huna hela, umaskini. Na hiyo hela, kwa nini hela hauna? Hiyo hela hauna kwa sababu zinaenda Zanzibar huko kwa Unguja huko na wapi, zinaenda kwa matumbo ya kina Abduli. Hizo hela zinaenda kwa matumbo ya watu wachache, zinaenda huko kwa miradi ya kizushi. Utasikia tunajenga uwanja bilioni ngapi, milioni bilioni ngapi, zote zinaibiwa. Yaani aisee, hizo fedha zote zinatoka kwenye mfumo zinaenda mifukoni kwa watu wachache, na hiyo ni majasho yetu na damu zetu. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba tunapambana vita kubwa ambayo wewe haufikiri kwa upeo mdogo. Wengi mimi sitalaumu, labda una upeo mdogo hataelewa, lakini wenye uelewa wengi wapo hapa wanaelewa kwamba hii vita ni vita ya Tanganyika, ni vita kubwa. Na hii vita bwana, sisi wenye haki, wenye haki, wenye haki huwa hatupo kwenye upande wa kushindwa, tupo kwenye upande sahihi. Na mapinduzi yameanzia kichwani, mapinduzi yameanzia kichwani. Wanachukua buku 200 wanalipana wao, wanagawana wao maskini maskini huku shilingi kumi kumi, alafu 800 wanabaki nao mfukoni mwao. Unakuja hapa unabishana na wanaharakati, unawatukana, unaenda kuua mwanaharakati, alafu wewe umepewa shilingi 10 katika shilingi 1000. Si unanielewa? Yaani katika jamii ambayo haina haki, katika jamii ambayo ina ubadhilifu, yaani wajibu wako wewe kama mtu wa kawaida ni kufanya mapinduzi, kufanya nini? Mapinduzi na kutetea haki ni wajibu, sio ombi. Yaani wewe ni wajibu wala sio ombi. Yaani mambo haya kwanza kuombana ombana, unajua bwana itoka haki yako tambue, hakuna. Wewe ni dhambi unafanya, umeacha watu wafe, unaacha watu waangamie, wewe unajificha ndani, hutaki kutetea chochote. Mimi kama wewe unahisi hutaki kuwa mwanaharakati au huwezi kuongea kama sisi wengine, zoezi lako ni dogo sana. Kila siku utakapokutana na mtu mmoja, wewe mpe kauli tu moja, mwambie aache kutetea ujinga, akae awe mtu wa haki, afuate dini yake kweli. Hii tu, usimpige nondo ngumu, hataelewa.
Okay, Palapanda, nafikiri tuwape wengine waongee.
Aisee, mimi ndo nilikuwa namalizia hapa kwamba bwana aisee, hii nchi bwana, hii nchi namalizia hivi, hii nchi haijatutengeneza sisi, yaani nchi hapa hii haijatutengeneza kwamba yani ndo yani sisi ndo tumetengeneza nchi, sisi ndo tumetengeneza nchi, yaani sisi hatujatengenezwa na nchi, sisi ndo tumetengeneza hii nchi, na hii nchi sisi ndo ya kwetu na tutakuja kuipambania. Asanteni sana aisee.
Wako mzuri. Tunahitaji wachangiaji wa tupeane nafasi, sababu bado tupo hapa, tupeane nafasi sana. Nani Miriam, natamani sana angepanda hapa juu aweze kuongoza kipindi mara moja, sababu nitatoka kidogo, nataka niende chini kwanza nika
Kaka Nuru, mi nitashuka afu nitakuwa hapa chini nasaidia, afu nitapanda tena. Mwache dada Miriam apande. Eh?
Panda juu dadangu, panda juu jembe langu. Miriam yuko wapi? Miriam, Miriam, Miriam. Miriam. Miriam amepanda. P6 kuna muda alikuwa na P6 amepigwa na watu wengi sana.
Karibu kaka. Kwanza kulichukulia muda wako.
Mimi Nuru, nilikuwa naongea saa zile, lakini sasa kwa sababu ya kuna kitu nafanya kwanza mpaka nimalizie hapa tena. Kwa hiyo
Haina shida.
uko chini, yani nikifungua mic, nikiwa nafungua mic Nuru hatukusikii kabisa yani.
Naomba Kanuru nichangie.
Ah, sasa mtu akiwa anaongea ndio siwezi kusikika, lakini okay, nyamaza wote ndo naweza kuongea, ndo naweza nikabadilisha.
Sasa naomba watu tuende dakika tano tano. Kuna watu wengi hapa chini sana, watu waongee dakika tano tano. Alafu pia naomba watu ambao mtu atakayekuwa na kuna nani Uhuru yuko hapo chini, angepanda hapa juu akamoderate hapa juu. Watu waongee dakika tano tano, wapishi wengine waongee pia dakika tano tano, tunapeana.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Kaka Nuru, unaweza kuchangia?
Hapo juu nani natoka kidogo kama Miriam na Uhuru tafadhalini mta
Yes. Oh, mimi kwanza.
Kaka Nuru, ungekuwepo kwanza hapa, hicho ambacho nataka kukiongea afu ukaondoka ni muhimu sana. Ni mtazamo wangu ambao nimekiona inabidi kuniongea kabla hujaondoka.
Okay, karibu kaka.
Mimi kwanza, habari zenu mundani familia. Kuna kitu mimi nilikuwa nimekiona kuhusu maandamano yetu ya tarehe 8. Mimi kwa ni mtu ambaye nakuwepo sana Clubhouse, nasikiliza wewe Nuru, unajua kule kina Brother J, kina Cutie Malaa nakuwepo kule, kumekuwa kuna kidogo kama ile sintofahamu, kwa sababu nikiwasikiliza mi kama penzi ambaye nawakilisha kule, mara nyingi nakuwa kule na huko, kuna kama hatuwapi haki wenzetu kwenye kuandaa kitu, kwa sababu kama juzi nilikuwepo pale, nilikuwa nasikia wanalalamika kuhusu utaratibu wetu wa kuandaa haya mapambano yetu tarehe, kwa sababu kuna wengine wanapinga kwa nini tusiweke tarehe, ukija huku sisi tuna tarehe zetu kama hivi tushapanga hii 8/8. Nilichokuwa naomba mimi kaka Nuru, kesho fungua live utukusanye wote kule Clubhouse, Discord na sisi hapa tupange kitu kimoja, tuongee kauli moja. Kule wenzetu Clubhouse wanakuwa wanatusupport, lakini kama ishingo upande inakuwaje? So ni vizuri tukarudi kama ule mfumo wa zamani, especially tukiwa tunaenda kwenye mambo makubwa ambayo yanatu organize wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kaka Nuru kesho kama inawezekana, QT Maria kama tukiwepo hapa anasikia, aunganishe Clubhouse wa Discord pia tuongee, tujue tunaendaje 8/8, tukubaliane wote, tuliziane wote, sio sababu naona kidogo kule inakuwa kama hivi hivi wanapita njia zao, sisi pia ya ni hivyo. Kaka Nuru, naomba kesho zoezi tuliwe hivyo. Asante Kanuru, ni hilo wazo tu.
Okay. Mimi nafikiri kwanza mimi niongee, nafikiri hizi harakati unajua zimeenda hivi hivi kibabe babe, hazina kiongozi. Elewa eh? Na tavunjika moyo, usijali nani, usijali Costa. Hizi harakati mimi naheshimu platform zote ambazo zinaongelea haki. By the way, Discord wako zamani. Na I mean, Clubhouse wako zamani. Wako zamani kuliko hata kabla hata sisi, wako kitambo. Kwa hiyo naheshimu sana na wamekuwa very supportive. Ila issue ni kwamba kwenye hizi harakati hamna kiongozi. Unaelewa eh? Wazo ambao umelitoa hapo ni wazo zuri sana, ila kusema kwamba wanatengwa na nini sidhani, ni kwa sababu kuna namna fulani kama vile tunaona tuna support automatically hizi harakati, sio kana kwamba lazima fulani aongee, no, ila muunganiko waga unakujaga automatically, sijui unanielewa. Hata Zabazaba hiyo muunganiko ulikuja auto, ila pointi kubwa ya kuzungumzia ni kwamba inatakiwa tu join, tuwe pamoja wote, ila kusema kwamba wametengwa mtu, hapana, sio kweli. Ni kwa sababu
Yaani samani kaka Nuru, unakuwa hujanielewa. Yaani nikiwa nasema lengo.
Nimekuelewa. Ngoja nimalizie. Hajatengwa mtu, ila pointi kubwa hapa inachotakiwa ni kwamba Tuwe bond, tuwe pamoja kwenye masuala kama haya makubwa ya kupanga date, lazima tukubali kwamba tuwe kitu kimoja, tujadili yote kwa
Hapo umenielewa sasa, hapo umenielewa. Asante sana.
Maana yangu ilikuwa nini? Point kubwa ni kwamba mambo makubwa kama haya lazima, kwa sababu moja na mute tafadhali. Moja. Yes. Nathamini sana mimi Nuru.
Usikiki, usikiki, usikiki Nuru, Nuru usikiki.
Sasa mtu akimute ndo nasikika. Yaani mfano kama mtu akiingilia tu pap, mtu akiniingilia tu pap, simu yangu na yenyewe inajimute automatic. Unanielewa eh? Hapo mnanisikia vizuri. Hapo mnanisikia vizuri. Mkiandika hapo chini sawa. Ila mtu akiunmute akiongea sauti inapotea. Mtu yeyote akitaka akiongea mimi automatically sauti yangu inaenda chini. Lakini ukinyamaza ndo naweza nika. Okay. Kitu ambacho naongea ndo hicho. Kwa hiyo inatakiwa tu kesho tutafungua live. Alafu Maele vipi? Poa sana. Kesho tutafungua live alafu tutaongea na nani na
Sasa umekuja nyeusi. Hapo sasa umekuja nyeusi.
Saudi Arabia imekubali kupanda au ni nyingine?
Nyingine nyingine, muendelee kunifollow jamani, msichoke.
Tafute na Twa, tafute Twa, labda muunganishe na Twa.
Ya usubuhi wamesikia
Vipi?
Mute kwanza, mute kwanza tafadhali.
ya
We Nuru,
twende kazi.
we Nuruvani.
Mute kwanza, mute kwanza.
Yaani hapo ameongea kitu.
So
Mimi nakwambia babangu
tutaandaa utaratibu huo nani Mafioso na watu wa disco watu wa nani wa
after some time. Sasa unafikiria
Clubhouse na platform zingine. Unaelewa? Na platform zingine. Moto mkali, shukrani sana brother. Na platform zingine inabidi tuungane na kuwa kitu kimoja. Kitu ambacho umekizungumza ni kweli. Kwenye hizi harakati zinahitaji nguvu kubwa na umoja. Zinahitaji nguvu kubwa na umoja. Mimi Nuruvazi ninathamini mchango wa kila mmoja wetu.
Unaandika
Kila mmoja wetu.
sasa, after some zote huwa inakuja I realize.
Uwe una jina hauna jina, mchango wako utahitajika sana, kwa sababu tunapambania haki na haki inatakiwa niwe ni mkate wa kila mtu ambaye anautaka.
Yaani baada ya muda kidogo nilijua kwa kwa niko nyuma. So baada ya muda kidogo
Mkate huu
so after some time
atakula yule tu ambaye yuko tayari, kwa sababu mkate huu una makaa ya moto, unachoma.
I kuwa ya kuwa ndugu yako hayuko nyuma.
Unachoma na ni mashavu. Kwa hiyo ni yule tu atakayevumilia kula huu mkate ndo ambaye atakuwa pamoja na sisi.
Realize
Ndio maana unaona kuna wengine wanaenguka, wanang'atuka. Kwa hiyo sio kazi rahisi, sio kazi rahisi. Kwa hiyo niseme nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza Clubhouse. Mungu awabariki sana.
I realized.
Mmekuwa naona sauti inapotea.
Unajua kuandika vipi? Andika vipi? Alafu ya L moja lakini.
Mnanisikia hapo? Okay, hapo mnanisikia. Mmekuwa very supportive. Derek, asante. Mmekuwa very supportive. Kwa hiyo Mafioso kesho waambie nani, waambie Clubhouse kwamba ni saa ngapi wanataka nani. Alafu naomba watu ambao mnakuja comment ya huyo mshenzi hapo chini utamutiwa. Hapa tuongelee habari za kipuuzi. Hapa tunaongelea habari za haki. Unanielewa? Achaneni nazo habari za watu ambao wameondoka kwenye harakati.
I realized.
Msiwape ya time, hatuhitaji.
So
Hatuhitaji muwape ya time nani, hatuhitaji muongeze mada uchafu uchafu.
nikaenda
Hatuhitaji. We are not after that. Kwa hiyo Mafioso ni
Una huruma sana kaka Nuru, una huruma, utaki tu tuna block kwa watu. Punguza huruma kaka Nuru, huruma sio malezi.
Uliza, kublock kupo, kublock kupo. Hapa kuna users. Tafadhali moderator, tudili na users hao ambao no name wana kila siku akaunti mpya kwa kuja kutuporomosha. Kwa hiyo mapema sana usimpandishe user, na ukimwona user chini anakula block. Halo, kama wewe kweli ni mwanaharakati, tafuta jina uje na jina lako. Tusamee ukiwa users, hatutacheka na kuma.
After umerealize ya kuwa Ndugu yako hayuko nyuma, unafanya nini?
Okay.
Sasa hiyo una
Ninaomba nani Miriam na Saudi Arabia, nafikiri mtaongoza na nini, nataka nitoke kidogo afu nitarudi.
angalia huku landscape, unaangalia huku na huku.
Baada ya mnangoja
Watajuta, nimerejea.
Going back home how?
kwanza nimpe nani moderator nani Saudi Arabia.
No, kwanza ulisimama
Wewe sema watajuta afu wakudondoshe.
ndio muangalia, lazima ulisimamisha.
Aha.
Haya, stop.
Sasa ndugu zangu, kama mnaona live inakuwa inaingia na kutoka, inaingia na kutoka. Kwa maana hiyo tuwekeni nguvu. Wakati mmoja anapofungua maiki kuongea, sisi wengine tuna tap tap. Na Nuru akija atakuja kusoma majina, namba za tap tap, nani wanaongoza kutap. Tutap tap ndugu zangu, ili tuwe stable, tusikilizane. Mwingine akiongea, sisi chini tuna tap tap huku tunasikiliza. Huo ndio mwendo wa kiungwana na wa kizalendo kwa kulinda hizi akaunti zetu. Nuru anatoka mara moja, atarudi, kuna message anajibu za nani. Kwa hiyo sisi tunaongea na kutap tap. Anayefungua mic anaongea, akimaliza anazima mic.
Mbona amemutiwa huyo? Mbona Miriam amemutiwa?
Sitoki tena.
Au amejimute mwenyewe? Kwa hiyo natoka kidogo, ndani ya dakika 2 3 nitakuwa nimerudi, lakini rose hizo muwe mnazituma kwa ajili ya nani?
Sawa, let me stop
Kwa sababu nitakuwa ni nani kwa ndani ya dakika 5 6 nitakuwa sipo hapa.
Yuko yuko nyuma
Tafadhalini, narudi sasa hivi. Miriam, endelea.
every direction, si ndio? Sawa, but it could
Okay, naona mda Miriam amemute, labda amepata kadharura. It's okay. Hello everyone, nimewamisi watu wangu wa nguvu. Tuendelee kutap tap kama kawaida, kama jinsi host alivyoambia, tusichoke, ndo tunalinda.
Ninachoomba msimblock mtu ambaye hajatukana. Msimblock mtu ambaye hajaandika kebehi, mtu ambaye hajatukana message ya kawaida. Achana naye, msimblock.
Ah, kwa jinsi leo
Haina shida Nuru, sisi hapa tuna tap tap, tuko vizuri, tuko vizuri.
same.
leo vidonge vyako vya bipolar sijajioverdose, sasa nitazingatia, ila kisukari kikipanda mtajuta, lazima niwachape. Okay. Tutap tap wadau wangu, tutap tap. Makopakopa kwa wingi, kwa wingi, tumepoa mjue, mmepoa sana marafiki zangu, mmepoa sana. We kama ni mwanaharakati, kama ni tap tap, we mwenyewe unajikumbusha, una tap, unatuma makopakopa kwa wingi namna hiyo. Kama Glory namuona hapo Zena, watu 300 wanaotuma makopa wawili, wewe uogopi? Tutawazomea kama walivyozomewa kule, wengine wanatajataja upuuzi, wanatutajia sisi mayumvi CCM wakati wanatujua tuko tuna vitu kibao kwenye vichwa vyetu.
No.
Yaani kujenga barabara mpaka museme fulani, na wakati ni kodi zetu. Wapuuzi nyinyi, tutajeni sisi wananchi jamani, kodi za wananchi tumewajengea hivi vitu na tujengea vitu afu nataka tutoe sifa kwa mafala wauaji. No way. Namna hiyo. Naomi Zena, mko vizuri, mko vizuri namna hiyo. Hicho ndo kitu ambacho nahitaji kuona na Mkuna ila hilo jina sawa, tuko pamoja na Mkuna. God love namuona Mona, oh, kamona kazuri jamani. Nisiongee sana, bado tunaendelea huku juu pia, mlokuwa hapa juu, hapa juu vibe linaitakiwa, yani hapa juu tusiongee yani kwa kupoa, bado tuna machungu, bado nchi yetu ipo kwenye mikono ya hao wanaharamu, lazima tuongee, na hii ndo inawaumiza sana. We need freedom of speech by force, by fire, by fire. Tuna need hiyo kitu. Tukitegemea watu wetu waturuhusu kuongea, he, mpaka tutazikwa ulimwengu mzima, tutakuja yani sehemu hawatakuja kuturuhusu kuongea. So sisi tuna force na tutaongea tu, na wanavyoumia ndo tunapenda, wache waumie, potelea bonde kulaleki. Haya, hapa juu nahitaji mnisaidie, sijui mtu gani ambaye aliwahi kufika, nani aliochelewa, ili nikaribishe watu. Nani ambaye yuko tayari?
Tanganyika hajaongea. Tanganyika hajaongea.
Tanganyika.
Yes.
Yaani ukaamua kujitaja zako mwenyewe. Wewe ulifika saa ngapi?
Kidogo da Saudia,
Nifika mapema sana.
da Saudia,
Huyu hapa mwenye maandishi ya Kiarabu mimi nilimuona muda.
da Saudia na Miriam, nitaka kusema kitu hapa.
Ah, basi
Sisi binafsi ni wakongwe katika hizi platform, tunajua. Hem, tujaribu kuwapa nafasi kubwa sana wageni ili kusudi tunahitaji kukusanya mawazo.
Ndio kabisa.
Kwa sababu asilimia kubwa kuna watu wengi sana wapo ground na tukiwatizama hapa tunaona kama wageni, lakini wanayo mawazo makubwa sana ambayo tukiyatumia inawezekana tukafika sehemu.
Yes, kabisa.
Tumpe Tanganyika maiki, tukimtoa Tanganyika kuna Vibe Scott pia amepanda muda mrefu.
Barabara kabisa.
Kuna hapa kuna Beipoa Accessories, lakini pia kuna mwadada huku. Tujaribu kuwapa nafasi zaidi wageni wapande, tujaribu kuchambua, kuna vitu ambavyo tunavihitaji kuvipata kutoka kwao pia. Mimi nadhani ni hivyo tu, ni machache haya, asante.
Barabara kabisa.
Niko hapa Animo huyo, sio mtu mwingine.
Uko vizuri, natamani niwe host nikupigie makofi. We host we. Host anatukimbia. Haya, tuko pamoja by the way.
Niite maandishi ya Kichina, ni Animo hapa, Animo anaongea.
Na tutapea oh, animo utatuua, mara unakuja majina ya Kichina, Kiarabu.
Yes.
Haya, sawa, tukomeshe baba, uko vizuri. Haya, tunapeana dakika tatu tatu, dakika tatu tatu tunapeana kuongea, na pia ningependa tuzingatie dakika, kwa sababu ukiona watu wanakuja kwa wingi, ujue hapo watu wana munkar, kila mtu anataka aongee, so ni vizuri tukazingatia hilo ili kila mtu atoe lake la moyoni, kila mtu atoe kisukari chake. Mtanganyika, karibu, mike kwako.
Asante sana dada Saudia. Kwanza kuna kitu umeongea umenifurahisha, kwa sababu tunapokuwa tunapoa, yani tunatoa statement bana, unajua, yani tunatakiwa tuongee sauti ambayo hata wao wenyewe wakisikia wanajua kweli hawa watu wanamaanisha. Wao wenyewe wanafurahia. Sasa hivi hizi siku za hapa karibuni tumeshauriana kwamba tuongee vitu fulani ambavyo yani tuongee sasa, tunaongea ile kistaarabu mpaka tunapitiliza, tunajisahau kwamba tuna mapambano, sababu hawa watu kuwaongelea sauti za chini, yani wanaona kwamba hawa watu tumeshawaweza, lakini tukienda na spirit ambayo iliwafanya hata wanaosikiliza wanajoin kwa wingi, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sio mwanaharakati, lakini nilipokutana na saundi ambazo zinaonesha kusisimuka, kuonyesha kwamba ni nini wanahitaji hao wanaharakati, mlinichukua moja kwa moja bila kusuasua. Kwa hiyo mimi kwanza ni mhanga, mdogo wangu aliuawa tarehe 29 kwenye uchaguzi. Ni kijana wa miaka 14, alikuwa anaenda tu kununua chumvi dukani, anarudi, lakini alipigwa risasi bila hata kosa lolote. Kwa hiyo mimi nawaambieni kama wa UVCCM kwamba leo hii, leo liko kwetu, lakini na kesho mtambue litakuwa kwenu. Mimi nilikuwa naendelea kusisitiza kwamba tuendelee kuongea, tusipangiwe kwamba tuongee sijui bana, tuongee nao taratibu. Huyo CCM sio wa kuongea nao taratibu. Mimi niliona hata jana katika hizo sherehe za miaka 30 watu waliamua kupaza sauti pale pale. Hawa sio wa kuongea nao taratibu, na ukipaza sauti wanakosa la kuongea, kwa sababu tunachoongea ndo kinachotakiwa. Kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 tuendelee kuipamba, sio kwa ulegevu. Asanteni sana, mimi nimeishia hapo.
Namna hiyo, safi sana, asante sana Tanganyika, asante sana. Okay. Napenda sana jinsi mnavyo tap tap, nawaona vizuri, tuongeze hiyo speed tuspoe, ni vizuri zaidi. Na jinsi mnamuona host ametoka hapo kwenye screen, he. Mungu tushikilie hosti, tumechoka kuangusha matako yetu yanauma, fanya haraka urudi. Aya jamani, wapendwa wangu,
Jamani, nani, subiria kwanza. Osti kasema kuna simu anakwenda anasema kuna simu kaenda kuzijibu, ndio maana akatuomba kwamba tuwepo hapa tuendelee vizuri kwa dakika dakika, huku tuna tap tap.
Kamanda karudi. Ehe, ndio.
Akimaliza hizo simu atarudi.
Kabisa kamanda.
Aendelea vizuri, uko vizuri, sisi tuko chini tuna tap tap. Endeleza gurudumu mami.
Asante kamanda, tuko vizuri. Okay jamani, nilotaka kumkaribisha kakimbia. Chekesha iko wapi jamani? Haya, tunaendelea kupeana dakika tatu tatu, tuchangamke. Tukipeana hizo dakika tuchangamke, leta kitu ambacho watu mwingine atakiendeleza, atachangia kwa juhudi yote. Hiyo ndo kitu ambacho tunahitaji kwa sasa hivi. Animo, karibu, una nini la kutuambia? Tujuze. Dakika zako tatu. Dr. Harris, love you too. Nikupandishe, umerequest kwanza, ngoja tu.
Constable Kenya